Hata hana nyumba ushago.
Yeah, that's true.
Yes. Zinakuanga restricted on where and how to use them. I, bana ne. Mimi ni mkora hii town, hakuna hizi some of these things I know. Hata kwetu kuna so many billionaires. Nikuonyesha hapa ndio kwa kina huyu, uone maisha ya huyu na kwao utalia. Sijui wanakwanga wamepewa restrictions. Cult ni tamu.
Masharti.
Eh, ni tamu tu.
You use that money on strangers and not your family.
Yes. Because do you know why? Let me tell you why, but don't judge me. Because it will come for your family, so they cannot use the same money they will come for. Unanielewa? Why don't cult go for strangers? Mbona isiendeangi strangers? Umejiuliza? Why do they normally demand wanataka damu yako na hawataki damu ya stranger? So ni hizo pesa wanatumianga kuharibu kukupatia strangers, lakini as in other words, I cannot give you money, you use it and then you return it to me. Sasa hiyo need nimefanya. Okay? But anyway, so that hiyo ndio kitu iliuma Mwiti akakasirika hiyo siku jioni. Nilimwambia ukweli, me I'm somebody who say I am a friend who will tell you the truth. Sawa sawa. Eh.
Ndio kaenda kutafuta uti yako.
Eh, nilimwambia ukweli akakasirika vibaya sana.
Mimi naona huyo kijana akikufa kifo mbaya kwa hii TikTok. Zile vitu wanafanya chini ya maji.
Alikasirika vibaya. I told him the truth. Kwani mimi namdanganyilia nini?
Atakufa kifo mbaya sana huyo kijana.
Because siku nienda kwa Malisafi alinipeleka mpaka kwa Mama Mwiti nikanunua chipo ya 50. Hapo kwa hapo Lang'ata. Malisafi naye umejua pia ni mwingine mbaya. Alipeleka kwa Mama Mwiti. Sasa hiyo ndio kitu yenye ilimbo. Jennifer ndiye alimtumia, wachani na Jennifer guys. Nisema Jennifer is those are the remaining remnants of nini? Of Old Testament.
Jennifer ni nani?
That rafiki ya Nyakware.
Ah, huyu mwanamke ananichukia, usimuongelele hapa.
Mimi simtakangi.
Huyu ananichukia from day zero. Guys, tap tap the screen. Huyo Mary Musyoka nani tena ananichukia? Kwa hii app yenye ninajua tu automatically ananichukia. Hao wanawake wawili.
Mary Musyoka amuelewani?
The list is long but for now ni hao wawili. Geoffrey ananichukia openly. Kuna wale wananichukia chini ya maji.
Uongeangi na Mary Musyoka?
Sijawahi ongea naye tangu nianze TikTok, sijawahi. Kuna mtu ameuliza mbona tunafanana? Juu mimi niko na mboro na kuma. That is why we look alike. Collins ako na mboro peke yake, mi nimebeba both.
Yeah, 1000. What do you mean?
Mi si ni hermaphrodite, ujuangi? Au kuona hiyo video ya kuma iko na mboro plus.
Nini kuna ladies mimi kama malaya.
Rudi ukaangalia hiyo video vizuri.
Mimi kama mimi Elias I can testify. Kuna ladies zenye ale kwa kinembe. Si mnajua kinembe ni nini? Kinembe sio kuma. Kwa kinembe kamemea kitu.
Kinembe tu ni ile fly, hiyo ni hiyo flesh ya kuleta nyege, ya kuletea nyege.
Eh, kamemea hapo juu ya kinembe kamemea kitu kanatoshana hivi. Yaani ni kama kitu inataka kutokelezea ya pink. Hiyo sasa ndio, oh, ndio sasa nimekuelewa hiyo sasa. So kuna wasichana wako hivyo pia. Nilijua aje? Na mimi. Wewe unauliza mimi nilijua aje? Ndalima nacho ure beni nikune.
Hao leo. Mtu anauliza sasa mnaongea juu ya what? Tunajiconsole. Kolo amejoin the club. Ninamkaribisha.
At Vinyongi chilling together. Yeah.
At least after this we gotta do something.
Legends never die amesema kinembe yangu iko na mabawa. Ah, ya mamako iko na mpaka magoti. Block, confirm.
Huyo mama bao.
A willing nini? A willing what? Hebu mnisaidie hapo na hiyo English.
Guys, wacheni niwaambie ukweli. Hakuna kitu inafanyanga mtu aonekane fala na kulose respect kama ama mtu anaanika mwingine. Wewe unaweza fikiria unamwanika ati ndio usajili ufanye nini umuumize. Unaonekananga fala serious.
Hao ni watu hawakuenda shule. Hey, at least for the first time nimepata mnyongaji mwenzangu ananitetea.
Unaonekananga fala.
We? I've been in this game alone the longest. Yesu ni Bwana.
But don't mind.
Haleluya.
Don't mind.
Jai.
I am here to comfort you and I am here to help.
Na hivyo tumekuwa mabeste guys. Hivi hivi tu.
Kabisa.
I was not a willing participant kwa hiyo story ya kunyonga guys. I was not a willing participant.
Ni ile umejua ni ile tu eh? Ni ile tu wakati mwingine you just ni ile tu unajipatanga tu mazee. And then ni ile tu unafikiria ni mtu mkubwa una deal na yeye. You know? Some of these things we do because we think this is an adult. Kumbe they are children in adult clothes.
Atakuchamba baadaye. Mimi Koloa ni chambe. Kwani mimi sina mdomo?
Siwezi tamba nyako. Even she knows siwezi. Hata yeye anajua siwezi.
Kwani mimi sina mdomo ni mchambe back? Usiniuzie uoga.
Hata yeye anajua siwezi mchamba.
Ana tieno. Kwani mimi siwezi chamba Kolo?
Siwezi mchamba. Hata yeye anajua siwezi mchamba. Siku hizi you can make cute babies, yeah. Lakini
Hata mimi niko na mdomo, akinichamba pia mimi nafungua.
Nyako, we can make cute babies. What do you think?
Ha? Aulia. Ati we can do what?
We can make cute babies. Unfortunately, if the baby is a man, he will be a therapist.
Hiyo kichwa mawingo. Hey, Kolo, mimi nizae mtoto ako na kichwa mawingo kama hiyo yako. We, hiyo
Na mimi naweza mtoto kuna wrinkles kwa face.
nani mimi?
Haya, mtoto wangu anaweza toka akiwa na wrinkles.
Wrinkles za nini, za uzee? Wrinkles za uzee you mean? Kama amezeeka.
TikTok babies.
That is not funny. I don't find that funny.
Sasa kichwa mawingu is funny, right?
Aki Kolo, we ukizeeka you will look funny. Ukizeeka.
Yeah. The way wazungu wanakanga. Mzungu is only good when they are rich.
You will look so funny. Chekelea tu watu wana age. Sisi as we are, me I'm aging gracefully.
Baba Nyako, you are still young. 40 something, 41, 42.
I'm aging gracefully bana. Hmm?
You are still young, bana. Hmm?
No, I'm not young.
Because if I look at, I'm sorry to mention her, Bibi ya Guardian Angels.
I'm not young. I'm aging, guys. All of us will age. All of us, we are gonna age at some point. So, mi hata sitasikia vibaya umenitukana ati mimi ni mzee.
Me, what I know is that
Si mimi ni mzee.
ni jokes tu. It is a joke, come on. Mzee gani akona flat tummy kama wewe?
Mimi ni mzee na mimi ndio ninawaemesha hii TikTok.
You are a girl to come on, come on. Hey, cheki nyas, cheki nyas.
Kom. Napika mandazi.
Ala, but zako ziko na wings.
Hmm?
Ziko na wings to fly.
Mm. Sina time ya kuzishape. Lakini zinakulika. Si hizo ndio wings.
Oh, ni venye unachota hivyo. Oh.
Sina time ya kuzishape. Bora zimeiva. Nani ako na time ya kushape mandazi? Mnikome.
Guys, mimi naonanga unaona mtu akimaintain hii mwili kama Nyako.
Utafika at 50s unakaa kama ule bibi ya Guardian Angel. Still young but she's 50 something.
Aging ni lazima guys, aging ni lazima. Hakuna shortcut. It is a must. Ni wewe ujue kumaintain hiyo aging yako.
Very good.
Me, I'm even glad nimefika hii age ya kunini ku age. Juu wengi wenu hawafiki hii age yetu bana. Things are bad. Wengi wenu hawaoni.
Very good. In fact, you should be like
So, si hata wazazi wangu walizeeka. Even my kids will get old at some point. Age is just a number.
But we are proud of you at that age.
I'm doing fine, si ndio?
We are proud of you. I personally am proud of you. Without hatred or something, yes, I'm proud of you.
Thank you. Ninajikakamua.
You are trying more than three-quarter of your age mates.
Unaona vile napeleka majenzi hapa na nini na mbio.
Yeah.
Some of them must watch the OG to keep up with maisha.
Guys, wacheni niwaambie kitu. Let me tell you something. Let me tell you something that all of you have to agree with. And I'm sorry to say this. Guys,
Nilijua.
if any other normal woman go through what Nyako went through when that sehemu yake nyeti ilionekana. Do you know inamalizanga mwanamke completely.
Mtu anajiua, unajiua.
Men don't care. Men don't care about private parts.
Unasema nini?
Wanaume sisi hatujalingi, hatujui mboro ni nini. Sisi we don't care, but deep down inamalizanga mwanamke.
Of course.
Particularly at her age. Unajua, she is somebody people are looking up to, after, upon.
Yes.
People are looking upon her, so many people.
Yes.
Okay, sio wasichana wadogo. Unajua msichana mdogo she still has a long way to go. She can rectify, come back strong. Lakini mtu kama huyu bwana, magonjwa utasikia tu ako na arthritis, meningitis, ako na nini na hivyo ndio anazima.
Yeah.
Because hiyo kitu sio rahisi. We went through it, we know it is not easy. But you are strong, so that is why I'm applauding you for who you've been all that time.
We?
Ng'ang'ana tu manze, ng'ang'ana. Sooner or later, if you now you retire home, you'll have something to count on and some memories to remember.
Chini life.
Yeah. It is what it is.
Kuna wengine wakianikwa wanajiua.
Si wengine, baadhi yao, most of them, because haikuangi rahisi bana, si tuulize. Haikuangi rahisi. Kwanza at your age, you even have big children. Big children. Kwanza na sisi hata by the time mtoto wangu anakuwa mkubwa, hata hii platform huenda haitakuwa.
Inakuwa imeisha eh.
You know, with us, hata by the time mtoto wetu anakuwa mkubwa, hata hii platform haitakuwa. But Nyako has watoto wakubwa.
Yeah. Unajua the first person niliinform juu ya hiyo kuma. My son.
Thank you. Because it is a sad reality.
Nilimwambia. And I think alitumiwa.
They can. TikTok kama Nyakwara alitumia sister zangu.
Robin is the first person nilimwambia mambo ya hiyo kitu.
Kama Nyakwara Janeko alitumia sister yangu kuniambia bibi yangu na akatumia sister yangu mboro yangu. Sasa ni nini mtoto wako hawezi tumiwa?
People are crazy out here.
No, they think by doing that wanakumaliza. Hawajui wana kustrengthen.
Na most of it inakuwa driven na jealousy. Ni jealousy.
And people we call friends. Mimi hata nipate Nyakwara Janeko anarepiwa pahali siwezi muokoa. Hata mimi naweza mrepu. Hata nipate Nyakwara anarepiwa pahali siwezi muokoa.
Utafungiwa TikTok. Utafungiwa TikTok, Collins.
Hiyo wadu umesema utafungiwa TikTok. People are wicked out here, guys. Na ndio Collins, imagine.
Yeah. But TikTok has also taught us a lot. With the time we are learning things we didn't know.
Can you believe ule mtu alinianika kuma? Can you believe that guy behaves like you behave ni kama ana akili tena?
Si nimekuambia, that is why nimekuambia initially that whenever you do something like that, wewe ukianika mtu unaweza fikiria umefanya kitu ya maana, but deep down unaonekananga mjinga. Deep down tu, sikudanganyi.
Na imagine the guy wants to fly all over where I am. Jana nilimdaka huko kwa Cindy. Huh? Ati amefly, ati ako level 40.
Donge iluongo ni guilty, guilty, guilty.
Huh? Nilikanyaga umbwa.
Koso guilt.
Anywhere nitaona huyo chieta, nitakuwa na mnyonga. Anywhere on this platform.
Because wewe ni mtu mkubwa and you are somebody who is much more far known on this platform. Angefanya mi nilimkombea kwa bro, rudi tu Kenya. Hakuna sana anafanya nini majuu? Sasa rudi tu Kenya kae hapa. Kuhostiwa from one woman's house.
Alafu hiyo ni bwana ya mtu, Collins. Someone's husband.
Kuhostiwa from one woman's house to another. Hizo ni nini? Si ukuje ukae kwenyu Kenya. Si nilimwambia akanikasirikia. I told him come back home. What are you doing? Kuhostiwa from one life to another.
Ule hamna lolote, ni kunusa tu mkundu za wanawake. I pity him sometimes, if I just look at him kwa hizo live zake, ati hajavaa shati, ananusa mkundu za wanawake. Saa hizo pia ukimwi imemkaba, asipokunywa dawa, ye si mtu. Hey! Kono wano dine bed ni wan go e country achiel.
Guys, let
Mi sahii ningekuwa kwa jela.
me tell you Nyako, let me tell you something. Ineno, I'm sorry to say this. Ukiona mwanaume ameoa wanawake wawili watatu na zimefail zote, the problem is the man.
Ule hata ni mwanaume.
Mtu amejaribu kuishi na wanawake wawili watatu wanne na haijakuwa.
Ule hata ni mwanaume. That is just somebody Mungu alimpatia nini mboro, but in his head he's not even a man.
Au huyo alimesa.
That guy, he cannot qualify to be a man, hapana.
Sisi tuko sawa. Sisi we were still young. We have to raise our son, we have to live, we have to continue the life. But sasa at your age, manze, there is that kind of respect you earn from even your, leave alone online, your children. Because the adults like me now.
Yeah. It is what it is. Huyo mwanaume alifanya vile alipenda, alinitrap vile alinitrap, akapata hiyo kuma. So, I wish him well.
So, yani umesema mpaka sasa unaweza piga risasi.
Tena ya mkundu. Nikishamfiatua ya mdomo naingiza kwa mkundu naachilia cha. Mkundu inapasuka mara 20.
Si utashikwa.
Alafu naenda jela. Kwani ni kesho? I'm willing to do it.
But that is wrong. But anyway, it is what it is. You've come back, you bounced back strong. So, you bounced back strong as wewe usikuwe na wasiwasi. It is how you recover from an accident that matter. Because there's what we call post-trauma. And there are also disorders that comes with the trauma. For instance, anxiety disorder.
Hebu tuambie yako, yako nayo bado ni fresh.
Yangu at this time huenda nisione impact, but maybe later on huko in my 40s. No? But anyway, who cares? Because siku hizi
Unajua yenu ni watu, nyinyi mko kwa ground.
hata sio ground sahi tume sasa nimekwambia the moment I cried, man, that was the beginning of a new journey. Right now I'm good to go.
Watu wanaandika nini hapo kwako?
But I think so many things hapa. Unajua conversation wanakuanga busy kuliko host. Conversation ndio ni host, sisi wenyewe sio host.
Muone. Hapana guys, Nyako labda akuje tu tunimu. Sasa tunaweza hostiana. I think we can share the same bed, because it is just a matter of interconnectivity. We've already seen what is there.
By the way, ni kusalimia tu Mboro na Kuma na mambo iendelee.
Yeah, it is about yeah, it is just connectivity because right now sasa nini nyingine. But tuna make sure simu ziko kwa watchman.
Bluetooth.
Me, I don't trust it.
Mzima.
I don't trust anything.
Collo amesema simu tumeacha kwa watchman juu hataki tena kuona vile Bluetooth zimeshikana. We?
Mimi sasa siwezi taka hiyo ujinga.
It is getting out of hand. Hii kitu ya kuanika private parts za watu.
Watchman hata naambia watchman mtu wa
Ilianza na mimi and people thought it was a joke, and it is getting more and more and more.
Yeah. Right now you have to be wise. Otherwise, you be wise or otherwise.
Guys, it's not funny. It's not funny. Mpaka ikutembelee. Mpaka hiyo karma that is karma.
I saw there's a group of men sending their women to for me for sijui oh sijui unaweza nifanyia nini, sijui unaweza tumia. Guys, ukitaka mbora kuja DM, sema Collo tumie mbora yako, sawa? Mimi ni mkora kama nyinyi, wacheni kuja, "Hey, can we be friends? You know, I love na niliona kuna inches." Sema nataka mboro na nakutumia. People are coming with, hey, sijui sungura ilikula ndovu, guys, you have veins, I love your veins. Which veins? Wewe veins umeona wapi? Sema tu, ah, Collo aje poa, naweza ona hiyo mboro.
Client, funguka.
Guys, wacheni niwaambie kitu kingine. I think Nyako is here can testify. Once your private parts are outside, you fear nothing.
You are done.
Ni nini mnaweza stua nayo Nyako sahi?
Life must go on.
Ni nini mnaweza stua nayo Nyako?
Mimi yangu si huwa inakuwa displayed kwa TikTok. Yani nikiongea sana wanaleta wana display, wana display.
Imepiniwa. Imepiniwa pahali.
Imepiniwa kwa nini kwa Telegram? Ni Telegram hii ama ni Twitter? Mimi sijaiona, nasikianga tu. Unajua hizo ni tactics za kuintimidate mtu.
Imepiniwa pahali. Eh.
You can't intimidate the OG guys. Bebeni hiyo kuma mpaka kwa kichwa. The most talked about kuma in Kenya. I made headlines. Mimi niko mpaka kwa Google na hiyo story ya kuma. Na kunywa chai moto na kuna joto leo. It's hot. People can be evil. Yeah. See, that is why kuna watu huwa wanaua wenzao. Mtu anaweka private part yako ana tofauti na mtu anaweza ua mtu. It's a different thing. The only tofauti yangu na wale wameuliwa ni I can still breathe, I can still talk. Hiyo ndio tofauti.
But huyu ni mtu sawasawa, ni kama amekuua. You are done. Your dignity, your everything, you are done. Mimi ni Mungu tu. Ni God. Na mjue mimi sio mnyongaji, juu hakuna video ya pili, hakuna ya tatu. That's not my thing. Na nimeshaambia wasichana wadogo hapa, when someone starts telling you, hawa watu wa kunyonga huwa wana train mtu, wanakutrain, unapigiwa simu, unaambiwa baby girl, sweetheart, oh, can you touch your breast for me? Hivyo they train your mind. Ni kama hawa watu huwa wananajisi watoto. They are good at it and they will always get a child out there. So watu wananyonga pia na wamama or girls or just innocent people that know nothing about hiyo kitu. Akili yako itakuwa trained first kabla apate hiyo kitu anataka. They will trick you somehow and you will get into their trap. Big Chieta is good at luring women into showing him what he wants to see. And it is very sad that Big Chieta is being entertained on TikTok Kenya platform with women that can also befall hiyo kitu anafanya. He is good at it and women are congratulating him, and he will do it and he will do it again and again and again and again. If you do not listen to me, hainihusu.
Bas.
I didn't know this guy used to make women wa Gulf wamtole suruali. Mimi nilisikia hizi story very late. Because this is somebody who just popped on my TikTok when I was doing so well. Akajiingiza katika maisha yangu. Mimi sikuwa namjua. So it is what it is. Lakini nobody can use that thing kuni intimidate. Mi niko hapa. I lost what I lost. I lost friends. I lost relatives. I lost my family. I am here because of my children. Yes, life must go on.
Thank you, bro.
Life must continue irregardless.
Now imagine the funniest part of it, Big Theater will still bado ananusa mkundu yangu mahali niko. And he wants to be recognized mahali niko. Na ndio namshikanga hivi.
Biggie.
Namshikanga hivi namrudisha in his place. Ni mwanaume mjinga sana. Akisho tu hapo mahali niko, mimi na yeye. Na nikikasiriki sana, huwa nina mix na mabibi zake, hizo matakataka zake. Na mkoroga nao wote. Kaende kaende. Hata airport hainihusu.
Mnaniona?
Huyu ni ule Kate wa nani? Wa Big Theater. Huyu ni ule Kate wa Big Theater. Huyu level 18. Comment section, hebu mnisaidie. Huyu ni ule Kate wa Big Theater. Ameshare hii live, ameshare hii live. Hebu mdakeni mu block. We are not giving anybody fame hapa. Enda ukanuse mkundu ya Big Theater na huko. Nini? Moderator, mdakeni juju mu block. Kanuse mkundu ya Big Daddy na Big Theater na huko takataka hii. Mumetafuta fame mjapata. Mlikuwa mnafikiri mtaongelelewa na hizo maujinga zenu.
Thank you, bro.
Hati anakuja kushare hapa live. Toka hapa.
Thank you, bro.
Au ndio wanataka kutrend na mambo ya kuma. Kichwa ndogo kama kichwa ya sungura. Toka hapa.
Mimi nikifukuzwa hivyo sitawahi rudi.
Ukifukuzwa hivyo unaweza rudi kweli?
They were clout chasing, thinking that people will comment about that shit.
Hiyo kitu iliuma Nyako. Iliuma guys, Nyako ni mtu mkubwa. Nyinyi mnadhani Nyako ni Liz. This is an adult with a family, with a children like me, man. The pain iko kwa akili yake because guys, this is an adult. Hamwezi elewa. Hamwezi elewa. Hamwezi elewa.
Unajua, ingekuwa ni tabia yangu Collo, haingeniuma. Ningekuwa kama wale wasichana wanafanya hiyo kitu for their nini, for their basic need, haingeniuma. Hiyo sio tabia yangu. Kusema mimi ni malaya does not mean I want to parade my private part online. Kuparade private part online na kukuwa malaya are two different things.
Amni gift. Mlini cut off. Huh? Nazo usikuje kutusi Nyako hapa.
Ningekuwa nafanya hizo vitu online, hata inge ni nini, haingeniuma.
Finish Ati vijongi wawili. Tuko na pesa kuliko. Si ni vijongi wawili lakini sasa tukirudi kwa pesa, wewe ndio kinyongi sasa. Wewe labda utunyongeze.
Ah, siku hizi Collins ananitetea.
Mtu atajua ati vijongi wawili aje?
Collins ulikuwa unanicharaza tu juzi juzi na kinembe. Things can change. Oh.
Donge ngene. The dance of a madman is not funny to another madman.
Yani hey, karma is a bitch.
Yeah.
Na hii yako imekimbiaje haraka? We,
Yeah, women.
just the other day you were lecturing me here.
Niko sehemu WhatsApp group. Yeah, tuko sehemu WhatsApp group.
I knew you because of your kinembe. Unataka nifanye aje? Mwanamke mkubwa ana akili.
Ah, si ilikuwa kwani wewe usioni joke zangu? Mimi nakuanga na expensive jokes.
Hey. Nilikuchukia. Now I can be your friend because we are in the same category. You are not better than me.
Unakunywa nini? Busa, hii ni busa na kunywa, huwezi elewa. Wewe kunywa uji utulie.
Hata jana alikutusi. Ulinitusi jana?
Wapi? Yaani wewe unasomanga vitu za comment section.
Alinitusiaje guys?
And where? Nilikutusi aje and where? Hivyo tu. Busa hii ni busa na kunywa.
Alinitusi aje? Hebu mniambie hapo.
How and where? Hivyo tu. Oh, kumbe unasomanga vitu watu wanaandika. Sala ale. Hao wanaweza kuunganisha rafiki yako ustuke.
Huyu anajifanya ni rafiki yako. No, we are not friends. We are content creators.
So do you have myopia ama my
Mwitisi amepin kuma yangu kwa Telegram. Na bado yeye kuja hapa kuongea na mimi.
Oh, jana Mwiti. No, mimi niliambia Mwiti juzi okay, sababu Mwiti alipost ile picha anasema ni yangu ni I told Mwiti. Hawezi kuwa unaenda cult. Mwiti knows very well I know he's in cult. Yeye anajua mimi najua because mimi ni mkora kama yeye.
Ako kwa cult.
Anajua.
It's true, yeah.
No, yeye anajua. Okay, sisi in person he knows that I know. Okay? So I told him huwezi kuwa cult bro
Mimi najua amefuga majini. I know that.
and your parent.
And I've told him that over and over.
Hiyo ndio kitu ilimuuma nikiwa kwa live ya Cindy. Alikuwa kwa live yangu nilikuwa na Cindy, nikamwambia bro, your parent cannot be selling chips at 20 bob, and you're making millions per week. That one is impossible. It means something is off somewhere. Na umejua pesa za cult zinakuanga restricted. Sijui kama unajua. Zinakuanga restricted on who to give or where to use. Si unajua?
Really?
Yes. Compensation can tell. Pesa za cult unapata mtu ni bilionea na mzazi wake hata hana nyumba ushago.
Yeah, that's true.
Yes. Zinakuanga restricted on where and how to use them. I banane. Mimi ni mkora hii town hakuna hizi some of these things I know. Hata kwetu kuna so many billionaires. Nikuonyesha hapa ndio kwa kina huyu, uone maisha ya huyu na kwao utalia. Sijui wanakwanga wamepewa restrictions. Cult ni tamu.
Masharti.
Eh, ni tamu tu.
You use that money on strangers and not your family.
Yes. Because do you know why? Let me tell you why, but don't judge me. Because it will come for your family, so they cannot use the same money they will come for.
Unanielewa? Why don't cult go for strangers? Mbona isiendeangi strangers? Umejiuliza? Why do they normally demand wanataka damu yako na hawataki damu ya stranger? So ni hizo pesa wanatumianga kuharibu kukupatia strangers, lakini as in other words, I cannot give you money, you use it and then you return it to me. Sasa hiyo need nimefanya. Okay? But anyway, so that hiyo ndio kitu iliuma Mwiti, akakasirika hiyo siku jioni. Nilimwambia ukweli, me I'm somebody who say I am a friend who will tell you the truth. Sawa sawa.
Ndio kaenda kutafuta uji hapo.
Nilimwambia ukweli akakasirika vibaya sana.
Mimi naona huyo kijana akikufa kifo mbaya kwa hii TikTok. Zile vitu anafanya chini ya maji,
Alikasirika vibaya. I told him the truth. Kwani mimi namdanganyia nini?
atakufa kifo mbaya sana huyo kijana.
Because siku nienda kwa Malisafi alinipeleka mpaka kwa Mama Mwiti nikanunua chipo ya 50. Hapo kwa hapo Lang'ata. Malisafi naye umejua pia ni mwingine mbaya. Alipeleka kwa Mama Mwiti. Sasa hiyo ndio kitu yenye ilimbo. Jennifer ndiye alimtumia, wachani na Jennifer guys. Nisema Jennifer is those are the remaining remnants of nini, of Old Testament.
Jennifer ni nani?
That rafiki ya Nyakware.
Ah, huyu mwanamke ananichukia, usimuongelele hapa.
Mimi simtakangi.
Huyu ananichukia from day zero. Guys, tap tap the screen. Huyo Mary Musyoka nani tena ananichukia? Kwa hii app yenye ninajua tu automatically ananichukia. Hao wanawake wawili.
Mary Musyoka amuelewani?
The list is long but for now ni hao wawili. Geoffrey ananichukia openly. Kuna wale wananichukia chini ya maji.
Uongeangi na Mary Musyoka?
Sijawahi ongea naye tangu nianze TikTok, sijawahi. Kuna mtu ameuliza mbona tunafanana? Juu mimi niko na mboro na kuma. That is why we look alike. Collins ako na mboro peke yake, mi nimebeba both.
Yeah, 1000. What do you mean?
Mi si ni hermaphrodite, ujuangi? Au kuona hiyo video ya kuma iko na mboro plus.
Nini kuna ladies mimi kama malaya.
Rudi ukaangalia hiyo video vizuri.
Mimi kama mimi Elias I can testify. Kuna ladies zenye ale kwa kinembe. Si mnajua kinembe ni nini? Kinembe sio kuma. Kwa kinembe kamemea kitu.
Kinembe tu ni ile fly, hiyo ni hiyo flesh ya kuleta nyege, ya kuletea nyege.
Kamemea hapo juu ya kinembe kamemea kitu kanatoshana hivi. Yaani ni kama kitu inataka kutokelezea ya pink. Hiyo sasa ndio, oh, ndio sasa nimekuelewa hiyo sasa. So kuna wasichana wako hivyo pia. Nilijua aje? Na mimi.
Mwana.
Wewe unauliza mimi nilijua aje? Ndalima nacho ule beni nikune.
Hao leo. Mtu anauliza sasa mnaongea juu ya what? Tunajiconsole. Kola amejoin the club. Ninamkaribisha.
At Vinyongi chilling together. Yeah. At least after this we gotta do something.
Legends never die amesema kinembe yangu iko na mabawa. Ah, ya mamako iko na mpaka magoti. Block, confirm. Hata upige somersault kwa kuma ya mamako huko.
Huyo mama bawa, pia kama watu.
Stupid.
Kama hujanifollow guys, unifollow, okay? Yaani utaogopa kinembe kuna mabawa. Ah, hata kama sitaki kucheka cheka cheka. Guy. Huyo naye ako personal. Huyo ameenda sana.
Ay, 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 ay.
Ati haleluya.
Show off uko na TV kwa. It is the same show off ndio maana hauna. Hivyo tu. Mimi nasemanga guys, wacheni kuona mtu akiwa na kitu ati ni show off. See, it is because you don't have, that is why you see them showing off. Because you don't have it. If you have it, they can't be showing off. You can't bring about show off.
Amesikia other rooms hazina TV, analeta hapa kierere. Usifanye tukufanyia nini? Usifanye tukufanyia house tour hapa. Koma.
Ataanguka.
This is the smallest television in my house.
Ataanguka.
Nonsense. Come slowly bana. Msitusumbue hapa.
Ataanguka chini. Siku moja mpaka
Nani Collins, mtu ameandika hapa, you are pretending but you are going through a lot. Sasa apige nduru. Apige nduru.
Na wacha nimjibu. Guys, I might pretend that I'm oh, amesema I'm pretending I'm going through a lot or I'm pretending but I'm going through a lot.
Yes. You are going through a lot.
Yeah, I might pretend but I'm going through a lot.
Yani unajifanya tu.
But let me tell you, you cannot get to where I am.
Unajikaza.
I might pretend I'm going through a lot. But one thing I know, even that a lot, if you ask it, that a lot that is going through me, you'll be surprised.
Wanataka upige nduru.
Hawezi elewa. I will be good, guys. I will be good. Let me just go through a lot.
Yes.
Sawa.
Yet. Hawawezi elewa.
Sawa, guys, mimi nasikia kujinyana. Hizi maisha yenu hizi video. Yenyewe I'm going through a lot.
Nyarorondo, nitakublock.
Maana kuna nyege hapo wakuja. Nataka kuosha viatu, kuna viatu kama mbili kama.
Nitakublock, sawa? Go and mind about your own business. Wachana na business za watu. You are happy that somebody's family is done. Ya kwako ndio iko sawa.
Whose family is done?
Nakwambia guys, usicheke kwa matanga ya mtu.
Nyako,
Okay.
nataka uniangalie pole pole uniambie kama nakaa mjinga.
Unaona huyu alinichekelea tu juzi. And now ye pia matanga imemshika. Don't laugh at somebody's matanga.
Nyako, ukiniangalia pole pole ukiniangalia pole pole nakaa mjinga.
Nani?
Ukiniangalia pole pole bila haraka nakaa mjinga.
Nani amesema wewe ni mjinga?
Comment section. Unaona hii akili mko nayo TikTok nilikuwa nayo kabla mkue. So tulieni ni wapange. Donge donge ute mrondo niliona ingine nyani ni mroka tiwe niyo nini ndio pesa, oh ile pesa.
Lakini Collins.
Roka mshi.
Ng'ama dwa oro pesa.
No jana mroka ni yo ko ni pesa ni matimu ma. Yani mu uno ndo nyizi.
Tuongee vizuri tukuelewe yao.
Ai, let me go through a lot for this week only. Maybe I like upani afuo. Flozi, Flozi unagonga hapo.
Guys, Kolo atarecover tu. He will recover.
Flozi, unaenda mijinga, si ndio? Flozi ukiwa level 27 kuma mamako na nimekublock.
Anakwambia nini?
Ati mimi ni mjinga na level 27. Level yenye
Huyo ni mtu so far ametuma lion moja maisha yake yote kwa TikTok.
hata si level moja manigani 19. 19 manigans.
Tunaweza mwekea hiyo level yake vizuri, asitucheze. Pia sisi tuko na level. We Kolo,
Yes.
unataka violence kidogo. Umekubali?
Yes.
Umesema kuna mtu alikuja na sponsor kwa nini? Kwa hiyo meeting yenu jana. Hebu tuambie ni nani? Juu haiwezi kuwa Cindy.
Pale nilikuwa naona tu mtu analetewa drinks na anarudi.
Ehe.
But anyway, mi nasemanga kitu moja, ukiona kitu kuku inakula, obviously hawezi kula kuku.
Hebu tufafanulie hiyo story cause we
I know where you are heading to.
mi nataka tu violence tu kidogo.
I know where you are heading to. Nikianza kucharazwa na mboro yangu, you will be zooming.
Mi sitaki ucharazwe. Si wewe ndio unatupatia update ya what happened kwa party. Hebu rudia ati?
Kwani levels ni utajiri? Mi naheshimu magorofa. My Iran, okay? Gorofa.
Hebu tubaki kwa hii story, wachana na mambo ya levels. Mambo ya levels tulishamaliza.
Nyako alikucharaza. Ni sawa tu mimi right now.
Collo nilimfungulia bonge la live, vile alinifungulia bonge la live.
Kitu naogopa ni Mungu.
Kwani ni kesho?
Kitu naogopa ni Mungu na uji moto. Sahi tu.
Na akini address tena, kanaenda kanaenda.
Unless
Kwani ni kesho? Si ni drama mnataka?
the same.
Na hiyo drama ndio mtapata ama?
But we look good together anyway, hata kama ni tunaweza jaribu.
Si uko na kinembe yangu kwa simu, unaweza jaribu nini?
Kukumaintain ni rahisi.
Kuni, na kukalia kuku. Na kukalia kuku unarushia mahindi anakula anapanua kuma.
Eh?
Vile nilipanulia Big Chieta. Unajua Big Chieta did not even pay a dime for that kuma.
Okay, mlikuwa mna date ama what happened?
No, we were not, it was content. It was content.
Ai, what type of content is that?
To me ilikuwa content. Hiyo ni mboro umepanua.
Tokoro mtu hawezi kaa vizuri.
Unajua vile tuko na njaa huku majuu, njaa ya mboro.
Wacha nikae vizuri.
Kaa vizuri.
Aha. Anyway, nimekaa vizuri. Kwani hamkuwa mna date and how comes?
Anyway, we were dating, we were not dating. Kunyonga is not my thing.
Oh, oh, good girl.
I felt cheated on. I felt lured. That is the word. And there is no day I will accept that I did what I did willingly. Sawa?
Good. Good.
Even though mimi ni adult, niko na akili yangu, but I have never thought of doing something like that willingly, you know? Ikuodo wiya gi nyithindo. Shanti, wacha ni kublock ndio watoto wako wasikufe wakisikia mambo ya kuma na mboro. Kuja hapa. Kuodo wiya ni mamau.
Ah, wacha niko.
Confirm, enda ukiendanga na kukalia mamako umbwa hii. Akuodo wiyi gi nyithindo. Nimekupatia watoto guys. Ukiingia mahali ya upendi toka. Don't comment bullshit here. Nimemblock. Ni obiro somona na kuodo wiyi. Mi ni mamako.
Nikuote wiye gi nyithindo.
Kama huwezi ishi na mtoto, hauna heshima kama mimi, unapatia baba mtoto. Mi my daughter anaishi na babake, anafundisha mambo ya kujiheshimu, everything na Islam. Mi niko safe. I have nothing to lose. My son is an adult. So musiniambie anything. Na by the way, watoi wangu hata waelewi Kiswahili. So munikome.
Oh, so hawasikii vitu mingi.
My kids don't speak Swahili at all.
Ati wata Google nini? Guys, why you so guys, why are you investing kwa maisha ya mtu design?
Google, Kugoogle nini?
Ati wata Google kinembe yako.
Kinembe yangu si imekuwa pinned kwa Telegram. Enda u download kwa simu yako. Usitupigie hapa kelele. Hiyo kinembe simepostiwa mpaka hapa kwa TikTok na blog. Hamkuiona? Blogger si alienda akatoa hiyo video kwa Telegram akaleta hapa kwa TikTok. TikTok ndio walitoa.
Umesession. Mko na ujinga sana. Mko na ujinga.
Wanasema nini?
Mko na collect data collector uko hapo na unakula data za ujinga, si ndio? What is wrong with people? Kwani leo ni siku gani watu wamekasirika design? What is wrong with you guys?
Nini imehappen?
Okudhida.
Umepostiwa?
Bana, si watu wamekasirika hapa sijui nini. Ati what a confidence booster.
What happened between you and Robin in the night?
Gar nichts.
Yes, ni wajinga.
Mein Bein. Oh. Ich hab Hunger.
Guys, when I see my kids, I don't regret getting old.
Oh.
Watoto wangu ni wakubwa. Here is mandazi. You can eat the mandazi with marmalade.
Ah. Marmelade? Mit Nutella.
Mit Nutella.
Oh.
Last born wangu ni mkubwa hata kuniliko.
Oh.
Ni mtela bite. Tuwaone ndio muwaroge.
Ich nehme ein Brett.
Ndio muniroge watoto.
Ich nehme 3.
Hast du deine Hände gewaschen?
Ja.
Schaffst du das?
3.
Das ist zu viel.
Mal gucken. Wenn zu viel ist, dann bringe ich zurück eins. Oh.
Nini imepostiwa nani?
Wo ist Nutella?
Collins.
Aha. Can I? Wo sind diese...
Wann gehst du wieder zu deinem Papa?
Was? Keine Ahnung. Nach Sommerferien.
Wie nach Sommerferien?
Oder halt länger. Es sind ja gerade Sommerferien.
Und du musst zur Frisur, ja?
Ja, du wolltest nicht mit mir gehen.
Am Montag am besten. Morgen.
Ja, bitte. Ich muss zum Friseur. Okay. Bye, bye.
Bye. Tschüss. Mach Tür zu, bitte. Danke. Kolo uongee. Uko na watu wangapi huko kwako? Hebu niangalie. Let me see your life.
Kolo kujo ni dinye.
Unajua we are in two different lives. Kila mtu ako na life yake.
Oh, watu wanafikiria tume nini? Oh, Trish is here. Trish, hi my love.
Mali ni nyingi nyumbani.
That is the best friend, man.
Collins. Hey, watu wako wengi huku kwako.
Huku tuna chilingi na wanyonge hapo pole pole.
Wanakukonsole. Wanakukonsole.
Huku hivi siku hizi na chilingi na hata nikiwa kwa gari tuna chill tu na hivyo tu. Sijui wanataka aje.
Ni Mboro, wamefall in love na Mboro. Wengi wao ni wamama.
Wanikome.
Wamama hawajawahi ona Mboro tamu. Yaani umekuwa celeb.
Sina hata maisha, sina cha kufanya. Sasa mnacheka nini?
Ati wanacheka.
Guys, I think the most misused emoji TikTok ni ya kucheka. Hao wanachekanga nini? Juzi nimefungua live hata sijaongea, kila mtu anacheka.
Nimesema wanafuata Mboro. Kolo amekuwa celeb. That was AI. Hiyo Mboro ya Kolo.
AI kuna bora AI.
Kolo umebeba AI kwa suruali.
Niko na AI kwa suruali. Niko na AI kwa suruali.
We, Kolo, hebu nikuulize. Hebu songa karibu. Unajua Geoffrey alikuanika kwa live yake.
Umejua jana si ndio ya iko wapi? Let me show you message nilimtumia. I texted him, I told him juu Liza nilipigia akaniambia Geoffrey
I find that so wrong. Hata kama ulimkosea. Guys, mimi kumalizi sijaiona na sitaki kuiona. I don't enjoy dancing at anybody's funeral.
Geoffrey
And taking that something like that unaileta kwa live is the last thing someone should do. Amjuangi ile impact mtu anabaki nayo kwa vitu kama hizi, guys.
Unaona hii? Nilimtext hapa. Aliniambia ati niko na madharau. Okay, he told me.
Hebu tuonyeshe.
He told me ati niko na madharau. Miss call, miss call, miss call, okay? Akaniambia uko na madharau nowadays kwangu. That is yesterday. Nikamwambia wewe ni rafiki yangu. Issue zako na Nyako sifai kuingilia. Lakini ulitusi watoto kwa platform.
Watoto wa nani?
Watoto wako, that is. So I was giving him a reason why I blocked him, because I blocked him.
Ah, okay.
Nikamwambia
So hiyo ni wewe unamjibu? Ya, alitusi mtoto wangu.
Nimemwambia wewe ni rafiki yangu, issue zako na Nyako sifai kuingilia. This is yesterday. Na nikamwambia ulitusi watoto kwa platform. Alafu nikamwambia lakini sasa mbona uanike uchi yangu na ya bibi yangu kwa TikTok? Nikamwambia hate you. Hivyo tu ndio anakasoma akawacha hapo. Hivyo tu. So that is why nilimblock. Because after going live, me I blocked him kwa live yangu because alitusi watoto. Children are always innocent. For example, uko live hapa, mtoto wako hayuko hapa. They are minding their things huko. Sasa nikamdrop, kumdrop akaanza kunitusi. Akafungua live na video za Liz na video na ile picha yangu. Akaanza kuonyeshana kwa watu 900, walikuwa 950. Unfortunately, Yeah, unfortunately TikTok ikam nini?
900.
Ikambania accounts.
Ikamtoa.
Ikamtoa.
Yeah, ukifanya kitu kama hiyo they ban you completely.
So those are the things I never liked. That is why nilimblock. So even right, jana nilipiga namba nyingine tofauti, nikamwambia no. Siwezi mwana block because that was wrong, okay? Yeah, you don't use somebody's nakedness for purposes to bring them down.
Do you see yourself entertaining someone like that around you again on this platform?
I cannot. Si nilimblock hata yeye umesikia nimemwambia hapo hivi. Hata nimeblock Geoffrey TikTok.
I found it.
That is wrong. Mtu anafungua live, mtu anafungua live kufanya kitu kama hiyo aje?
It's sad,
Kwani how was na mimi sijui hata wewe na anakuchukianga aje? Mnaulizana nini na Geoffrey?
Hakuna. Hakuna.
Ai. But the hatred is
No, Geoffrey nani Kolo. Geoffrey is among Facebook, watu walitoka kwa Facebook yenye in their mind they think I am their enemy. Enmity yangu na watu wa Facebook ni my content na viewership, my nini, my success on social media. Hiyo ndio enmity yangu na watu wa Facebook. Hakuna kitu tunang'ang'ania. As far as I'm concerned.
So hii chuki yake hii chuki yake ilianza Facebook.
It's a group of Facebook people.
What? Facebook mpaka saa hii. Nana, it is serious. Geoffrey anaweza kuua.
Ilianza Facebook. Haijaanza saa hii, ilianza Facebook.
If given a chance, let me be honest. If given a chance anaweza kuua. Niliona ako too serious.
Yeah.
Too serious and deep.
Yeah. Na imagine simjui. Simjui. I've never had any cordial or friendship with this person. Simjui. Na hata ukimleta hapa umuulize Nyako aliwahi kukukosea nini, atashindwa kukujibu. And in fact, kuna time alikuwa stranded mahali. Imagine nilidrive 45 kilometers kwenda kumrescue kwa hiyo situation.
But ile hatred yake is too, umesikia mtu ako bitter. Very bitter.
Yeah. Because of, hebu uliza comment section yako, what did I do to Geoffrey?
Oh, nakunywa kitu guys, love me.
Pengine wanaweza kukujibu juu mimi sijui.
Guys, there are people in our life when given a gun wanaweza kuua. Niliona ile ya Geoffrey.
Sasa wewe unauliza ya Geoffrey, Big Chieta nilimfanyia nini? Wacha ya Geoffrey, Big Chieta nilimfanyia nini? That I deserved what he did to me.
Guys, wacha nikwambie.
Big Chieta nilimfanyia nini?
Mimi Niko na uchi ya one or two women. Sitawahi anika mpaka nikufe chini. Hata when nilikosanaga na Ivy, sikuwahi anika, hata sitawahi anika, hata kama niko nayo ama sina. Tuseme tu for example, Sitawahi. I will never do such a thing. Hakuna kitu inakufanyanga mjinga kama kuanika uchi ya mwanamke.
Mimi mali alianika uchi ya bibi yako. I am so done with that guy. I am so done. You don't do that.
You can imagine. Na tulikuwa hapo kwa live mimi na wewe na yeye.
You don't do that. Sasa anatorment huyo mwanamke kwa nini? Huyo mwanamke amemkosea nini?
Hata alinipigia, yeye alipiga na mbona Geoffrey alikuwa na nini? Nikamuuliza kwani what happened? Who does that in you at the end of the day? Who does that? Okay, let us be honest now. Who does that? And for okay, so vita ni yangu na yeye ama wewe na yeye?
We are going too far. Sasa Liz aliingiaje kwa hii vita?
I don't understand.
Na wewe unaingiliaje kwa vita yangu na Geoffrey? Na vita gani iko kati yangu na Geoffrey? Vita gani iko? Me, I don't know nothing about me and him fighting. Zero.
Nilishindwa sana. I was surprised. I was surprised, but anyway, it is what it is because what else should I do?
Unajua nini, vitendo kama hizo zinaweza fanya mtu ajinyonge kama hamjui.
Ni mtu afanye kitu mbaya.
Liz is not old like me, guys.
Mtu hafai kufanya vitu kama
That girl has a long journey to go. You should not torment that girl with that shit. Let her be. Consuming na kunywa apple juice. Hata watu wa TikTok.
Si pia mimi nimeambiwa, hata mimi nimeambiwa consumer ni maana nimeweka hiyo nini chini.
I'm drinking apple juice.
But me I am drinking blended protein. Nimepewa hiyo warning hapa, that's why we are using that.
Wanafaa kutoa hii setting juu ni kamera ina sense mtu akikunywa. Wanafaa kuitoa.
It was bad. It was bad, guys, but anyway, it is what it is.
Itapotea after 15 minutes itatoka.
Sijui vita yao walikuwa wanafanya nini.
No, it was wrong. Me, I know you tolerating Geoffrey on so many occasions kwa live yako.
But let me tell you, let me tell you something.
Mm?
Let me tell you two things that now I know. One, kuna vitu zinafanyikanga ili hujui marafiki sasa. You know?
Yeah. Who is who?
There are things that happen so that you know exactly how your friends might react. You know? On this issue, I've known who is a friend. On this issue, too, since it started, I've known who is a friend. Alternatively, it can also go without say that, it can't go without say that different kama anatumwanga akuja kutusi. There's somebody somewhere anatumanga Geoffrey. Because hey, bwana ile ya Geoffrey hapana. Hata mimi siwezi tu. Hey, yani Geoffrey anakujanga akiwa hyper. Anazenga climax, I'm like huyu mtu anarogwa.
Na nani Collins. Unajua we have a very big age gap between me and Geoffrey.
Ah.
My son is 20. I think Geoffrey kama ni mzee sana, he's 28. So mimi na Geoffrey tunang'ang'ania nini? Nasikianga anasema sina, I don't have a visa to stay in Germany, I don't have a job, my landlord ananidinya. Oh, mimi ni Mjaluo, yeye ni Mkisii. Tunang'ang'ania nini?
Nilisikia akisema ati landlord anakudinyi.
Eh, inamuhusuaje?
Na amejua wapi?
Na hata kama sina visa in Germany, inamuhusu. How does it become his business? Geoffrey is young, guys. Geoffrey is a young man. Mimi ni mtu mkubwa, I'm older. Kama ni kidogo sana, 10 years older than him.
So I was born when probably you were in class 8.
Ah, na unajua nini? He's pushing me to that direction where I will take action. He's been on my case the longest. He has refused to walk away. Ataniforce tu nichukue action na itakuwa mchezo. It will not be a laughing matter. Ameenda sana. Everywhere.
Ya Nyako this, Nyako that, Nyako this, Nyako that. If we sit down sasa tumuulize shida iko wapi?
Mimi ile siku alikuja. Guys, it is not about to ignore him. No. The problem, mtu anakuja kwa platform anapandishwa. Pandisha Geoffrey, pandisha Geoffrey, pandisha Geoffrey. Design anaokotanga nayo Nyako. Hiyo kitu inaishangazanga mpaka saa hii.
Si hata jana Cindy aliniokota. Jana Cindy alikuwa na some Nigerians kwa live yake. So nilikuwa na watch hiyo kitu kwa dirisha, sikuwa nimeingia. Lakini ikanizidi nikasema tu ah, wacha niingie nisikie hii story mzima mzima. Kuingia tu hivi, Cindy nayo ndio huyo. Presta! Presta, Presta, Presta. Cindy akanichukua akaniweka hapo juu. Do you know Geoffrey alinifuata huko?
Ha? Kwani alikuja tena jana?
Of course.
Hata kama analipwa, kwani analipwa pesa ngapi hii achoki? Mmoja guys, kama if you hate on somebody kuna design hate na unachokanga. That is too much. But anyway, I don't know what. But guys, Geoffrey used to be, guy, hey, our Nyakoro Geoffrey used to do good. When I was new on this platform last year, nikiwa mgeni kwa TikTok. Hey. But all of a sudden amekuwa tu, yani matusi Geoffrey akwana anakuanga nayo.
Mimi kuna mahali akifika na mimi itabidi tuende mbele sasa because I'm also getting tired. Hata mimi ninaweza choka. Uliona ile machi ya jana Collo? Hey, nyinyi wa Kenya mnacheza kwa hii TikTok.
Nini hiyo?
Collo. Jana tuliinvitiwa kwa match au kuenda? Ili kupita?
Match.
We, Nigerians jana walituinvite kwa match yao. Huko kwa nani? Mekus ama ndio Mekas. Anaitwa Mekus, Samekus, something like that. Bwana. Ushaona match ya 18 million coins.
Coins.
Yes, box match.
Ah, 18. Wewe unadhani 8 million coins kwani hao walituma ng'ombe?
Box match ya 18 million.
Box match.
Yes, ya 18 million. Hey. Huyu Shani alikuwa anaitwa industrial, I don't know what. Alikuwa anaitwa industry what? Industry machine, something like that. Alitoka huko na 18 clean within 1 hour. Haikuwa mechi ya 10 hours, 1 hour.
18 million coin. Wewe unajua 18 million coins ni nini? Kwani hao walituma gift gani?
18 million coins alitoka nayo.
That one must be over 100 lions or even more, right?
Yeah. Jana.
See at 100. 18 million coins, how many lions?
Sasa
A lion is a 30,000 coin.
Skiza, what I'm trying to tell you. Then come watu wa US na mabirthday zao. I woke up in the morning.
Guys, 18 million coins when turned into lion. Let me tell you how many lions.
Collo na kupigia story au unisikiwe bado uko kichwa yako iko stuck kwa lions.
I am here. I am no, na najaribu kuimagine kama
Bure kwa kabisa kondoo. Siendelei na hiyo story.
I am understanding you.
I woke up to
600 lions. Endelea.
Niliamka kwa nini? Birthday party.
Kwa birthday ya US.
Ya watu wa US. Unajua when I had my birthday inasemekana walisema, "Hey, our birthday itasikika, itaeleweka. Sisi ndio kusema kwa hii platform." Wololo, wololo, wololo. Birthday iligeuka ni ya kuchange manguo. Mara Nigeria nataya, mara sijui nini, mara sijui nini. Imagine TikTok Kenya imeisha.
Yeah.
Even gift wise.
TikTok Kenya imeisha.
Na ni wivu tu imemaliza.
Honorable.
TikTok Kenya used to do good sometimes.
Eh, ni wivu imeimaliza. Kama mimi nilipata 6 million coins na ndio Kenyans walitaka kuniua. Sasa mkipata mtu anapata 18 million coins vile ule Mnigeria alipata, mtamfanyia nini?
Oh, ile birthday yako ya 2022 ulipata 6 million, ilikuwa 2021.
Nilika 2023 nilipata 6 million.
2023. Birthday March ulipata 6 million. Sijaiona hata TikTok akifika hapo.
Yes. Hiyo March ilikuwa birthday party.
Oh, people are throwing gift at random.
Yeah.
But nini, umejua what has happened, President, ni most of these Kenyan TikTokers wame, okay, I'm sorry to say this, wali show the gifters that they are better than them, then wivu.
We, Nigerian TikTok ndio inasikika sahi. Mpaka nani amehamia huko? D Black. Unajua D Black? D Black niliona amepeleka huko mang'ombe. D Black alipeleka huko 80,000 coins. Ehe. D Black I think amewajoin. Ako huko.
God, 18 million coins. Kwani huyu mtu alikuwa anagiftiwa aje?
Eh, alikuwa na giftiwa na hasira wewe. Mi nataka kuwa join. I want to join that group. I want to join.
Ndio.
Si wanajileta huko kwa Cindy, nitaenda kuwanusia huko kwa Cindy.
Ni kama ndio.
Waniambie, unajua hiyo ni they come and celebrate you and you celebrate them back.
Ah, sasa umejua the only thing what will turn them off is because Cindy doesn't celebrate back.
Mimi nataka kujoin hiyo community ama nitatafuta D Black anichanue.
Umejua wao they like people giving back as well. So they recognize you.
Of course, mimi I give back big time.
Lakini dada yetu si umejua yeye na give back are two different world.
Kwanza mi nataka tu nifike level 40. Nimekwama kwa level 36.
Kuna mtu Nigeria niliona ako level 51 msee.
Hakuna level 51, koma.
Ni 51 ama ni 50? Niliona mtu ako na level imeandikwa CH.
Hakuna level 51, stop lying.
Ni 50 of I saw 50 something, I swear.
Hakuna level 51.
50 iko. Si ndio hii hapa hivi.
Level ya mwisho ni ya 50, 51 sangapi?
Nili screenshot, it is I screenshotted ni 50 anaitwa CH. Ni CH ama ni C what? Nilikuwa hapo kwa game ya Pela. Kwa game ya Pela, siku Pela alikuwa anacheza na TikTok King.
Level 50 hiyo umespend $1.2 million.
Yeah? Dollars.
Yes, $1.2 million on Kenya, on TikTok.
1.2 million Kenya dollars ni 1 billion ya Kenya.
Yeah, that is the amount of money you have spent.
Ai.
Of course, yet.
Guys, $1.2 million ni bilioni 1. Hiyo ni uongo.
Yeah. Na mimi nimesha spend €50,000 na level 36. I'm going level 37. Unafikiri hizo level ni shilingi 2?
We. $1.2 million ni 1 billion Kenya shillings.
Eh, hiyo ndio level 50.
Kwa hivyo ama kuna pahali inafika TikTok inakurusha haraka haraka hizo level
Uko level ngapi, Kolo?
20 something. 1 2 3.
Eh. Kumbe naongea tu na takataka hapo.
Sasa kama mi nimejoin TikTok ukiwa level 34, wewe unaita takataka.
I really wasted my time.
Nimejoin this app ukiwa level 34, wewe mwenyewe.
Ni mboro tu uko nayo, hauna lolote.
Sina lolote, umundilo and si mimi si long lilo, mimi ni mfuko lilo.
Siet.
We, level 50. Sasa huyo si ako na badge zote. Alafu TikTok iamue ichukue account yako na level 50.
Mimi nataka kujoin Nigerian community. Guys, mnisaidie vile nitaingia.
Lakini niwaulize sasa, wacheni wacheni.
Mimi I want to join that community badly. Watu wangu tutaenda kwa TikTok, anaitwa TikTok King huyo. Nitaenda huko, mtanisaidia kupanda huko. Tukienda mtasema Kenya TikTok president up, Kenya TikTok president up, Kenya TikTok, hivyo hivyo mpaka ani up.
Umejua?
That is the only way.
Umejua?
Hakuna kuingia kwa inbox ya mtu.
Umejua? Umejua TikTok King ametoa Pela. Pela used to be gifted.
Mimi nataka kutoka kwa hii mushene ya Kenyan TikTok. Inauma kichwa, it is toxic, It is time we make money on this platform.
Sasa nilikuwa nakwambia Wakenya ni wivu tu, bado watakupiga tu vita huko.
Mimi nitaenda huko, nitahama, nitaenda huko. Yaani nitakuwa napeana content for free. Hakuna kutupa vitu. Juu tayari Nigerians wananitupia.
Uzuri wao wanataka mtu ana give back.
Me, I give back big time bana.
That is why now our sister cannot be in the same picture. That is why it cannot be in the same picture. Alafu you know, nothing impresses me like TikTok yeah. Wale wanasupportanaga bwana. Nigeria.
Hii TikTok imebakia Nigerians. Ya Kenya imeisha. Ya Kenya ni kuma ya mtu iletwe, isambazwe, Ifanywe nini?
Bas.
Alafu mboro ya mtu iletwe, mkundu ya MC Chris, kuma ya Nyako, TikTok Kenya imeisha.
Sasa Kama Kenya the best match mtu anapata 3 million ati ndio the best gamer, huyu ndio Mwiti sasa 3 million coins.
Na hiyo 3 million akipata inaongelelewa
times 3. Na ukumbuke ni times 3 times 3. Box match hakuna times 3. Hebu nataka muelewe kitu moja.
Hebu nipatie high five vile tuko na jealousy.
Hiyo ni 3 million coins ya times 3. Box match hakuna times 3 msee.
Unajua nini? Wakenya wali discuss 3 million, hawakujua hiyo ni times 3.
Si uliona ranking alikuwa na 1.19 million coins.
Alikuwa na 1.8, it was 1.8.
Hey. Million. So it means ilikuwa times 3.
Yes. So Kenyans walikuwa wana celebrate 3 million mtu wangu. Niliona mtu mwingine wa mbaba wa steto. Hey, uliona hiyo game bana. Hey.
Hawajuangi, hawa watu hawajuangi hizo vitu. Because guys, box match hakuna times 3. So kama huyu umesema alipata 18 million coins mzee, bila times 3 nimemuogopa.
Clean.
Hiyo nimemuogopa.
Na unajua ile yao si ati 30% inaendea host, ni yako.
Eh?
Clean ni yako.
Wacha.
So sasa, mimi nataka tu timu yangu wanisaidie kuingia Nigerian community. Niwachane na hii chai cheap ya Wakenya. We get to business.
Mimi siku nijuanga kuna gifts TikTok. Ile siku ya match ya Pela. Mimi unajua siku nafuatilia Nigeria nikaanza kufuata Pela na ule TikTok King.
Mimi unajua Pela alikujanga kwa live yangu nikamfukuza.
Na nikuulize Pela anatoanga wapi viewers wapi? Yai! Hiyo siku alikuwa 307,000 viewers.
Na unajua ananga nini? Ananga content.
Yes, ni vitu funny sana. Funny tu ni kudance style zingine za takataka.
Ananga content.
307.1, hata sikuelewa. 307.1K viewers. Hao ni watu wangapi? Wanatoka
Mimi nataka kujoin hao watu wa game jo. Tunachomeka hapa bure. Tunachemsha mkundu the whole day, we get nothing.
TikTok Kenya imebaki ya kuonekana, oh, mjurusi ya nani, mjurusi ya Kolo, mjurusi ya Kolo. Sijui nini na ujinga tu. Na watu wameharibu TikTok Kenya ni these gamers themselves juu ya hatred na alafu tabia kubwa kabisa.
Hatred Ilianza na mimi, ilianza na mimi.
Na Tabia kubwa kabisa yenye imewaribia ni ku inbox gifters. Hiyo tu ndio imewaribia. Huyu alikuongelea vibaya, usiende kwa live ya huyu, huyu amefanya nini? Yaani mtu anakuunganisha na gifter. Huyu alikuongelea sijui, alafu magifter wanasikianga sijui watu pia. Mtu anakasirika hakuji kwa hivyo tu.
Mi hii strategy ya TikTok lazima ni change. I have to get out of this shit.
Ni vitina tu, saa hii imebaki ya kuserve chai au
People are earning money here big time. Sisi Chai, chai.
Mkundu ya kolo iko nje.
Leo chai iko wapi? We? Ah, ah, ah. Hata D Black ashani pita kwa nini? Kwa ranking. I was shocked. Kwa level.
Ameenda sana. Ameenda sana.
Unajua jana Kenyans waliniona tu kwa Cindy hivi, nikauliza huyo nani, huyo Mnigeria. Cindy alimwambia, "This is our president," and she was like, "President?" Nikamwambia, "Yes, TikTok president." Kama Pela, unajua alishtuka. So nikaanza kuhoji huyo dem mambo ya levels, kujoin community, mambo wacha Wakenya waingie. Cindy, unaibiwa gifter. Nyako drop, drop.
Drop, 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 drop. And you know what? Kujua huyo mama, she just don't gift people who don't give back. Nilimwambia hebu tuma hapo lion. Akaambia, you know, we are going to uplift somebody. Our target is 6 million. So I invite you, all of you, we go to Samakas. Hakurusha lion. Juu hiyo lion anapeleka mali atarudishiwa. Imagine mtu ako 4 months old kwa TikTok na ako level 38.
Huh?
Huyo mama ako 4 months old on TikTok na ako level 38.
Wako level 38.
Na ako 4 months old kwa TikTok. Ni mgeni. Ananiambia me, I'm only 4 months old. I'm like, what?
Lakini Wakenya sijui, as in, unajua watu wasijui wanataka aje. Guys, let it be known that Cindy is not a giver. Cindy unless apewe tu na akina Queen Mom. Cindy haizi peana. That is hawezi fit kwa hiyo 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 kiwanja.
Yeah, but you know they are also looking for viewers, and Cindy has the viewers.
Ile kiwanja lazima kwanza ukuwe unapeana. Unapeana kwanza. Hata you'll be recognized through kupeana. Bwana, TikTok Nigerians has viewers. Ai, wewe unacheza na viewers bana. Kenya hakuna viewer. Nigerians. Kuna kamutu kanakanga sijui kanakaa aje. Niliona juzi alikuwa na 75,000 watching na shida hao wanafanya nini kwa live mtu? Alafu anaongea vitu ile sielewi. Ni alafu hawapanishangi guest. Nigerians most of them hawapanishangi guest. Sasa wana co-hostingi. Most of them lives au most ni za co-host. They don't up guests. Sasa nashindwa what is happening here? Mtu ako na 75 point na ni kimutu tu. Na ako na alikuwa na 5.2 million followers. Sasa ni nyamaza.
Mi nataka kuwafuata bana, huko ndio kuna asali.
Na wako na followers.
Na unajua nini?
Eh,
Hata Kenyans wakiwaandikia toeni huyu mwanamke, yani pocket yangu ndio itanisupport huko, sio mdomo. Huko upeleki mdomo, huko ni mfuko yako ndio itakuinua.
Kenya ni wivu tu. Problem atusupport nangi ni wivu tu. Na maybe tutoe makamasi kwa mapua.
There is too much toxicity on Kenyan TikTok. Mara kuma ya mtu, women are regrouping to kill another woman's ego. It is way overboard and that is not, me, that is not the TikTok I want. Mimi after kuona bibi yako ameanikwa, I'm just done. Na bado anakuja kucheka kwa kamera kama mjinga, kama kuku hajachinjwa bado. Alinikasirisha tu sana huyo bibi yako.
Ah, mwenye ni katoto kadogo nyako. Kale ni katoto kadogo. Maja nyathi mathin ma pod wiye kata pok ochiek. Sasa we unaweza kuwa umekasirika kuniliko. Sasa kumeza nilimezea hiyo story juu bado ni katoto kadogo hata hajui anything. Ah. Anyway. Anyway. It is inaitwa mtumia jiani ya kujitakia mwenyewe. How do we say? Mchimba kaburi ya kujitakia sijui what I do. So,
An pok aneno ng'ama wiye this kaka chiegi cha. Alienda shule kweli ule mwanamke?
Nyako achana hiyo story yake. Very good. As in very good. Unaona venye nimeheal? There you go. Wacha nayo yake. Hii ndio TikTok imebaki sahi ya kuanikiana nothing else. There's nothing much left sana. Uma ya sijui nani imefanya nini.
Aki Kolo, mi nataka watu wanisaidie niingie hii community ya Nigerians. Nigerians, they are not petty. They are not.
We are the ones petty.
Guys, can we join Nigerian TikTok without including Cindy or any Kenyan? Because if I use somebody to go there, watu watasema huyu aliuse fulani akamnyang'anya nyota. Nikianza kugiftiwa na Nigerians, yani hiyo baji itabaki. Aliiba, aliiba. I don't want that. Mimi nijipeleke tu kivyangu, nijitetee. Yes. Na mtanisaidia comment section, ninyi ndio mnaweza kunisaidia.
Tukienda hapo watu 1000 na nyinyi nyote mna type, wataniweka juu. They will put me up.
TikTok Kenya imbaki ya kuangushana. Kuangushana oh, na kuzima nyota ya wengine.
Ah, TikTok Kenya imeisha. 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 Mimi nilikuwa nafikiri watu wa US wata celebrate birthday ifike 5 million coins. We? We go kwa TikTok King. TikTok King ako live. Ebu nione. TikTok King. Hayuko live sahi. Join Sir Marcus. Sir Marcus, ebu nione. Sir, I like him. This guy ako legit. Wacha ni mfollow. Haya, tutaenda kumjoin leo. Akifungua live tutaenda huko. Sawa? Anywhere where we can be community, tutaenda guys. Anywhere I can raise my levels without being discussed on Kenyan TikTok. Eh?
Oh.
Legit is the main destiny helper wa TikTok King. See, all of them are Nigerians. TikTok King. Ay, nimewafollow wote. Wakifungua live tutaenda kujitetea huko. TikTok King. People are here to make the coins, not mushene. Hizi coins ndio zinaletanga hizi story. And if you can get them in peace bila kudiskasiwa, why not? TikTok King. Hebu nione kama naweza kumfollow. Wacha nimfollow, nimemfollow. So I followed them, both of them. Tutaenda huko guys. Me the good thing, pia mimi niko na live pro. Na wako na live pro. Kenyan TikTok, I'm the only person with live pro. Niko na qualifications. Steve Rhodes, hi. Huyu Steve Rhodes ni Mkenya? Huyu level 41.
Steve Rhodes ni Steve wa kawaida, si ni Steve rafiki yangu huyo.
Steve Rhodes ni Mkenya? Mi simjui. Vile Samakus anavyowasema losers. Let me be a loser, but I will nini? I will start at a loser na nipande na nipande na nipande na kieleweke. Guys, do not underestimate the onje. Tafadhali. Mi am a gifter bana. Imebaki kidogo nifike level ta. Hey, Jaboma. Jaboma, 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 habari yako? Guys, I'm a gifter. I'm a gifter. Jaboma, hi. How are you? Hebu nijipendekeze kwa magifta. Yeah, imebaki kidogo nifike level 37. Na, nikiingia Nigerian community. Guys, in the next 3 months nitakuwa nimefika level 40. Me, I give back bana. If I get.